Unakumbuka mtu ya shares alikuwa ametenga sisi. Mimi nashangaa. Saa hii nimeona picha nyingine last week, watu wamepiga picha wanasema ati audacity of hope, new dawn. Sasa Rigathi Gachagua ni new dawn in Kenya. Jamani, jamani bana. Unajua saa ingine mimi nataka hata Yesu arudi haraka. Sasa ati wanapiga picha ati audacity of hope, ati new dawn. Nikaangalia picha namna hii, naona Martha Karua, naona Rigathi Gachagua, naona Mukhisa Kituyi, naona inaitwa nani ile mwingine, ile Chris Wamalwa, eh? No, Eugene Wamalwa. Naona watu tumetembea nao miaka mingi mpaka tukanyoroshwa, tukalia pamoja ati new hope, new dawn. Unajua sasa tangu mzee Ojwang akufe, vitimbi sasa imeenda kwa wanasiasa. Sasa hii ni vitimbi sasa hii. Your Excellency, the country is more serious than those jokes. Very serious. Because these people you are seeing here today, they have gathered here today. Some of them almost slept here last night to come and meet their president, so that they can interact with him, so that they can listen to him, so that he can tell them what plans and what programs he has for them. Watu wanaenda sasa sherehe, wanatembea na magari sijui ngapi, wanafanya sijui muziki kila pa. Jana I was watching kitimbi ingine hapa Kisii. Sasa mimi nilikuwa nafikiri wananchi wataambiwa what they are going to do for them, what hope they have for them. Wanaenda ku launch Ruto must go. That one you don't need any launching. Unaweza sema tukiwa Nairobi kwa microphone, watu wameshasema mpaka wamechoka. Wamesema Moi must go. Nilikuwa primary school. Uhuru, sisi tulisema Uhuru must go, amemaliza miaka yake 10. Si huyu must go. Sasa ndugu yangu, let us look for something else. That one is not working. And must go is normally popular. Must go in Kenya is very popular when the president is not coming from certain region. Hata mimi saa hii ukiniwachia hii kiti watasema Junet must go. Sasa hii must go ni mambo tu ya story, tuendelee na kasi. This broad-based government of you, that you have formed, Your Excellency, sisi kama watu ya ODM hapa, Your Excellency, watu ni ODM. Mtu asikudanganye, haiko chama ingine hapa. Ama mimi nasema uongo?